Karibu tena mtu wa Mungu. Utafanyaje ikiwa uko kwa mbwa mwitu? Utafanya namna gani ikiwa uko kwa mbwa mwitu? Ikiwa uko kwa mbwa mwitu, jibu ni kutoka. Jibu ni kutoka. Hata usiombe ruhusa, kwa sababu ukiomba ruhusa hutakubaliwa. Ukiomba ruhusa utachanganywa. Ukiomba ruhusa milango itafungwa. Tokeni kati yao. Tokeni kati yao. Wewe ni kutoka. Na unasema unatoka. Na unatoka. Wachana nao kwa njia mzuri, wewe toka. Bila vita, bila nini, wachana nao kwa njia mzuri, wewe toka. Usiombe ruhusa. Wewe toka na wachana nao kwa njia mzuri. Rudia Mungu. Enda urudie Mungu. Geukia Mungu. Tubu. Kwa sababu ya ile giza umetoka ndani yake, na yale maovu umetoka ndani yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba tokeni kati yao, wasema Bwana, msifungiwe nira na wasioamini. Kwa maana hapana ushirika kati ya nuru na giza, hakuna ushirika kati ya Kristo na Beliari. Tokeni kati yao, hasema Bwana, nami nitawakaribisha kwangu, nami nitakuwa Mungu wenyu, nanyi mtakuwa wana wangu wa kiume na wa kike. Kwa hivyo wakati utatoka pale na kumrudia Mungu na kumgeukia Mungu ukatubu, Mungu hatakukaribisha, hatakukaribisha. Utakuwa mtoto wa Mungu, Mungu atakuwa Mungu wako. Sasa hautaitwa mtoto wa mbwa mwitu, utaitwa mtoto wa Mungu. Utaitwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu aliye juu. Na utakuwa mbarikiwa. Utakuwa mbarikiwa, mwana wa nuru, mwana wa Mungu aliye juu, mwana wa nuru. Na Mungu akishakusamehe, ukisharudia Mungu na Mungu akishakusamehe, omba Mungu akuelekeze mahali pa kwenda, mahali pa ukweli, mahali pa Roho Mtakatifu wa Mungu, mahali safi, madhabahu safi ya Mungu. Mungu atakuelekeza. Kuna watumishi wa Mungu wale wanaomba Mungu katika roho na kweli, wale wamechaguliwa na Mungu, wameitwa na Mungu, ni wanyenyekevu safi, watumishi wa Mungu safi wa Mungu. Mungu atakuelekeza mahali, hata kama sio pazuri, hata kama hapakupendezi, lakini Mungu ana sababu. Mungu ana sababu. Nenda pale, kaa pale, ngojea Mungu pale, na utaona Mungu kwa maisha yako. Mungu akubariki sana.